Happy New Week na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Ol Kalou siku chache kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 16 Alhamisi ya wiki hii. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwafikia watu wengi zaidi waweze kujua kile ambacho kinaendelea kule Ol Kalou. Je, tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC itaendesha uchaguzi wa Ol Kalou kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa ama itaahirisha? Kwa sababu mambo ambayo yanashuhudiwa sasa hivi kule Nyandarua County ni mambo ambayo yanaonyeshana kabisa usalama wa wananchi haupo kabisa. Usalama unaendelea kuzorota na wananchi hawawezi wakaingia kwenye uchaguzi ambao kuna fujo, kuna ghasia, kuna goonism, viongozi wa kisiasa wanaendelea kuvamiwa, wanaendelea kufurushwa, wanaendelea kupigwa marisasi. Ni eneo, watazamaji wangu, haliwezi kuwa salama kabisa kwenye huu uchaguzi mdogo ambao unakuja. Na sasa watazamaji wangu, IEBC ikishirikiana na vitengo vya usalama kama vile waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa polisi wamejiandaa vipi kwenye huu uchaguzi mdogo pale Ol Kalou? Watapeana usalama wa kutosha ama watafanya kuahirisha huu uchaguzi mdogo? Kwa sababu kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa pale ground. Watazamaji wangu, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akionya kuhusiana na goons ambao wanaendelea kupangwa waende pale Ol Kalou wakavuruge, waende wakalete hali ya wasiwasi na kuhakikisha kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zitatokea kabla ya siku ya uchaguzi, ili tu kuhakikisha kwamba huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou umeweza kuahirishwa. Sasa watazamaji wangu, hatimaye siku zimefika, sasa hivi ni siku za mwisho mwisho, kwa sababu tuko na leo, kesho na Wednesday. Hizo tu ndio siku ambazo zimebaki kwa campaigns, kwa sababu siku ya Thursday sasa itakuwa ni siku ya uchaguzi. Kwa kweli kule Ol Kalou mambo hayajakuwa rahisi kabisa. Kama kuna eneo ambalo hata IEBC yenyewe, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, inahisi ya kwamba kuna kibarua ni pale Ol Kalou. Tangu hii IEBC, watazamaji wangu, iingie ofisini kuanzia pale mwaka wa 2025, sasa hivi imeendesha tu uchaguzi ndogo mbili, uchaguzi mdogo wa mwezi wa 11 mwaka uliopita na huu uchaguzi mdogo wa mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini watazamaji wangu, hizo uchaguzi ambazo zimeweza kupita, ingawaje zimekuwa na fujo na ghasia, lakini hazina hali ya wasiwasi kama ile ambayo inashuhudiwa sasa hivi pale Ol Kalou. Chochote kinaweza kutokea. Goons wamejaa kila mahali. Goons mpaka wengine wako na bunduki wanaopiga viongozi risasi. Goons hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa dhidi yao. Kwa mfano hapo jana, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia visa viwili ambapo timu ya Linda Mwananchi kwa mara nyingine iliweza kuvamiwa kule upande wa Kisumu. Kuna goons ambao walienda kuvamia Sifuna pamoja na Orengo. Alafu kule upande wa Nyahururu, Nyandarua County, ndio hali ilikuwa mbaya zaidi. Viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Gavana Irungu Kang'ata walikuja kuvamiwa, wakapigwa risasi, wakapigwa mawe, na ule mkutano wao wakalazimika kuusitisha mara moja kutokana na ile hali ya goonism, hali ya fujo na ghasia ambazo zinaendelea kupangwa pale Nyandarua County wakati tunaelekea kwenye huu uchaguzi mdogo tarehe 16 kama vile ambavyo nimewafahamisha. Nataka niwapatie fursa mtazamaji wangu muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground na viongozi mbalimbali wanazungumzia vipi, wako na maoni gani kuhusiana na ili swala la goonism ambalo linaonekana ku take over mambo ya kisiasa. Kila kiongozi sasa hivi, watazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo mmoja wa wabunge wa UDA amesema ni kwamba kila kiongozi ako na goons wake, na kwa hivyo ili kukomesha our goons ni kila kiongozi achukue responsibility, akuwe accountable, aweze kukomesha goonism kwa kuanzia na goons wake yeye mwenyewe. Huyo ni mbunge wa UDA akizungumza asubuhi ya leo kwenye mahojiano na runinga ya Citizen. Hebu sikiza ujumbe wa mtazamaji wangu, lakini kwanza nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Every leader, if every leader has goons, according to you, what are the goons of the CS Interior?
Yes, sir.
He's a leader, no?
What is the relation between goons and CS Interior?
You told me every leader in government and opposition.
I didn't say, I say political leader. Yeah.
What does that mean?
It means that even yesterday, the team that went to Nyahururu also had their goons. We are all protected by goons. And that is why I'm saying we must all agree as leaders that we drop this thing of goons.
So as a member of parliament, what responsibility should the government take?
The ministry and the National Police Service?
It should start with leaders, because we are showing a very bad example. All leaders must immediately drop their goons, because all of us have goons. So the first thing that we need to do is to agree that we have a problem. And we have a real problem in the country.
Leaders have not agreed.
They have to agree. I mean, this violence is being orchestrated.
There's a law in this country, no?
It is obvious now. It is obvious that we have a serious problem as a country. And I'll tell you this. I attended an event a few weeks ago. I was invited by Honorable Jalango, the Member of Parliament of Langata, for a function that he had for Juakali empowerment artisans in Uhuru Park. Sam, I went there very early in the morning, okay? And immediately I drove into Uhuru Park. I realized there was a problem. Because number one, I was welcomed by about 50 young men, well built. And I was ushered in, and then I found out about Jalango already seated. I was like, oh, yeah, there's a group of young people out here. I don't know what the issue is. And Honorable Jalango told me, no, ni vijana wa mtaa. So I did and I was going to Kericho that morning. I spoke to the group that was there. I gave my contribution. Sam, I'm telling you, for me to leave Uhuru Park was chaos. I had 4 guys in my car already seated. My security has been pushed out. In fact, at some point, my security was wrestling with them not to take his gun. Then I realized we have a situation here. And Honorable Jalango knew nothing about them. He was equally accosted the same way I was accosted. Do you know what I did? I drove all the way to Langata, and they followed me with motorbikes all the way to Langata, turned in. So one of the goons inside, because I had to drive out with him, and my bodyguard now had, my bodyguard had to come after me with a boda boda. So the goon who is inside is telling me, sasa kwa sababu niko na wewe, tuingie expressway, upasue, otherwise watakusumbua. Can you imagine? And for a moment I was like, which country am I in?
But he's helping you. Why are you calling him a goon?
Even the same contribution I was supposed to give, I did not give there because Honorable Jalango told me, no, please don't even mention, tutaenda kuwapea hawa watu wa jua kali baadaye. I realized we are losing our country if this is the trajectory that we are taking.
But you just told me that the member of parliament knows them.
No, I'm saying it is the people, anyone who has done politics in Nairobi will tell you, nowadays when you go anywhere, even when we go for funeral services sometimes, you cannot enter into a funeral, even for our colleague, where we've lost colleagues. Do you know we have to part with money even to get into a funeral service? It's become something that is...
Why do you think that is the situation?
We've kept quiet for a very long time. I think this is one of the situations is this, and I think Honorable Fred did mention it before. We have become a society that embraces goonism. We find pride in walking around with 60, 40 people in funerals. You've seen politicians, and you when you air politicians, please focus on when politicians are walking into a funeral or an event. You will see them coming with almost 50 people. It's a show of power. It's a show that you are loved. It is what politicians love. They like being celebrated by this small team that they've already paid to come and cheer them in a crowd.
How do you arrive in Kericho?
Na watazamaji, sasa hawa viongozi wameanza kujitokeza waziwazi na kusema kwamba ili swala la goonism ama goons kutumika kwenye mikutano za kisiasa ni wao wenyewe wamekuwa wakichochea. Wanasema ya kwamba goons wamekuwa wakipangwa na hawa wanasiasa. Unajua, tumekuwa tukijiuliza maswali mengi, ni nani ambaye anatuma goons? Ni nani ambaye anapanga goons wakavamia viongozi wengine? Sasa unaona mbunge wa UDA Koech kutoka kule upande wa Rift Valley ameweza kulizungumzia hili swala na kusema ya kwamba ni wao wenyewe viongozi wanastahili kuwajibika na kuhakikisha kwamba ni wao wanaongoza kama mfano, wanaongoza kwa mfano kukomesha goonism, sio kule Ol Kalou peke yake, sio kule Kisumu, maeneo mengine yote ambako kumekuwa kushuhudiwa fujo na ghasia wakati wa mikutano. Na yeye mwenyewe anasema kwamba imekuwa ni vigumu sasa hivi, ndiposa hata wao viongozi wenyewe waweze kuingia mahali, lazima watoe pesa, lazima wapange ground, lazima wafanye mobilization, la sivyo hawatopokelewa vizuri, hata kama ni kwenye mazishi, kanisani ama mkutano wowote wa kisiasa. Hizo ndio siasa ambazo zimeanza kutake over hapa nchini Kenya, siasa za goonism. Wanasiasa wanatembea na goons, wanasiasa wanafanya mobilization ambayo sometimes inakuja kuwageuka wao wenyewe, kwa sababu kama umefanya biashara na wananchi, umefanya biashara na goons, ujue hapo ni nipe nikupe, utufanyie hivi na sisi tutakufanyia hivi. So ukifail kufanya hivyo, ndio unaona visa mpaka vingine vya mauaji vinakuja kutokea, kama vile ambavyo kile kisa ambacho kilitokea kilimhusisha PS Fikirini kule jijini Nairobi. Unaona vile ambavyo hapo jana goons mmoja alipoteza maisha yake kule upande wa Nyahururu, mmoja aliweza Mmoja ya wale viongozi wa walinda mwananchi Irungu Kang'ata, dereva wake, watazamaji wangu, aliweza kupigwa risasi, na ni kusikitisha kuona ya kwamba polisi wanakana, wanasema ya kwamba hakuna mtu yote ambaye alipigwa risasi, bali ilikuwa ni mawe, walifanya kupigwa mawe. Yaani watazamaji wangu, unaona polisi inakana jambo ambalo linaonekana waziwazi. Hii ni risasi, sio mawe. Hakuna mawe ambayo inaweza kumdunga mtu na kuingia ndani ya nyama. Hiyo ni uongo, watazamaji wangu. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya matukio ya goonism ambayo yameanza kufanyika hapa nchini Kenya. Unaona vile ambavyo wanasiasa sasa hivi wanaendelea kuhatarisha maisha ya wananchi, wanaendelea kuhatarisha mpaka maisha ya viongozi wengine kutokana na hivi visa vya mavamizi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo na pia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, unaona ni hatua gani ambayo inastahili kufanywa na serikali ya Kipchumba Murkomen akishirikiana na Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kuhakikisha kwamba tutakuwa na uchaguzi ambazo zitakuwa ni za haki na usawa, uchaguzi ambazo zitakuwa na usalama wa kutosha na uchaguzi ambazo hazitakuwa na fujo, ghasia na wizi wa kura kama vile ambavyo inakadiriwa itafanyika kule upande wa Ol Kalou. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.